Genesis chapter number 7, verse 2 and then verse 5. Na zingine nitakwambia. These are the generations of Jacob. Joseph, when he was 17 years old, was shepherding the flock with his brothers, Dan, Naphtali, Gad, Asher. The boy was with the sons of Bilhah and Zilpah, his father's secondary wives. And Joseph brought back a bad report about them to their father. Number 5. Now Joseph dreamed a dream, and he told it to his brothers, and they hated him even more. We go to verse 28. Then as the Midianites or Ishmaelite traders were passing by, the brothers pulled Joseph up and lifted him out of the pit, and they sold him to the Ishmaelites for 20 shekels of silver. And so they took Joseph as a captive into Egypt. Bwana Yesu, Mwana wa Mungu, nakushukuru, nasema asanti kwa neema, uwezo, nguvu, mamlaka. Neno lako litawale kwa watu wako, lilete uhai, lilete urejesho, lilete ukombozi wa mioyo yetu. Yesu Kristo, unene pamoja nasi na ulete mabadiliko. Ni kwa jina lako tunaomba na kushukuru. Amen. Mwanadamu akizaliwa, anazaliwa akiwa na nyota ama akiwa na roho ya kumuongoza katika maisha yake. Hii roho inatoka kwa ufalme wa Mungu. The spirit comes from the kingdom of God. But now for this person, ili abebe hii roho na afanikiwe na ang'ae nayo, lazima apigane na ufalme mwingine ambao unaitwa ufalme wa giza, the kingdom of darkness. Hizi falme zote mbili tangu zamani lazima zipigane, maana ufalme wa shetani kazi yake ni kuchunga mali ya ulimwengu na kufanya watu wawe na tamaa ya mali ya ulimwengu, na ufalme wa Mungu ni kukubariki. Ufalme wa shetani unakupa, you are being given after paying the price as per the requirement. Ufalme wa shetani unapeana mali yake kwa mtu wao baada ya kulipa gharama kulingana na maelewano yenu. Lakini ufalme wa Mungu unapeana baraka kwa yeyote atakayeamua kumfuata Mungu na kutembea naye. Kwa hivyo Mungu anakaa na baraka, lakini ili upate baraka, number 1, lazima ukae mwaminifu. Number 2, mtiifu. Number 3, mwombezi. Number 4, obedient. Number 5, resilience. Number 6, faithful person. Then number 7, you must be a giver or a sacrificer in his kingdom, because he works with the principles. Sasa amezaliwa Yusufu na kuna ndugu zake. Yusufu alizaliwa akiwa na nyota ya uongozi, lakini vile alizaliwa kulikuwepo na ndugu zake. Siku moja akaota ndoto na akaambia ndugu zake, nimeota ndoto, kulikuwa na nyota Lakini yangu iling'aa zaidi, na nyinyi nyote including my parents mlikuwa mnainama kwangu. Hawakuelewa na hawakufahamu, lakini walijua kwamba huyu mtu amezaliwa kufanyika kiongozi, hata kama yeye ako hivi, na alipewa neema ya ndoto. Ni kwa nini alipewa neema ya ndoto? Ndoto ni njia moja unapata ufahamu wa kiroho katika ulimwengu wa kiasili. Ndoto ni communication in between the spiritual realm and this earth. Wakati unapata kuelewa ndoto, ni kwa ndoto unaambiwa kuna mabaya yanayokuja. Ndoto inawakilisha macho ya kiroho. When we talk about the living spirit of God, ni Mungu ambaye hawezi akanena na watu wakiwa na fahamu zao. Watu wengi wanaweza kutoroka kwake, lakini wakati umelala anakuja anakupa. Kuna ndoto na kuna vision na kuna revelation. Hizo ni vitu tatu tofauti. Ndoto, you just mambo fulani inafanyika in a trance, hiyo inakuanga ni ndoto. And there is a scenario of a vision. A vision ni kama kuwatch TV, scene after scene, scene after scene, scene after scene, mpaka inaisha, inaitwa vision. Then there is revelation. Revelation ni wakati unaelezwa mambo fulani kimafumbo na unapewa ufahamu wa kiungu wa kuyajua. That is how God communicates. Yusufu ameota ndoto, akafikiria kwamba nikiwaambia ndugu zangu wataweza kufurahi. Vile ndugu zake walikumchukia, hata wewe hivyo ndivyo watu wanachukia nyota yako. Lakini leo Bwana aliniambia nije nikuombee na nikuachilie na ufunguliwe, na hiyo nyota yako alikupa, hiyo roho itang'aa tena, itainuka tena, itarejeshwa tena, utaangaza tena, in the mighty name of Jesus Christ. Popote walikuingisha wanadamu, Yesu Kristo anakutoa. Chochote walinena kwako, Yesu Kristo anakutoa. He has been giving a time for them to see, but they are not seeing. When people are not seeing, the owner will come to fight for his people. Wakati wanadamu hawawezi ona, mwenyewe hushuka kupigania watoto wake. Praise the name of the living Lord. Najua kama wazee, kikaa na wazee kuna mambo unapata kuelewa. Unaweza ukaenda kwa mambo boma fulani upigane, ufanye vituko, mzee amelala hapo, ukifanya vituko anakuangalia, lakini mama ndiye anakuambia hii unafanya ni nini? Lakini mzee amefanya nini? Amenyamaza, amekuangalia, lakini ujue anaendelea kukusoma. Ile wakati atainuka hautawahi toboa. Kwa hivyo jihadhari unapopigana. Wakapigana na Yusufu. Yusufu akapigwa vita. 37 verse 28. Ameuzwa, ameenda kufanyika mtumwa. Kuna kipindi ambacho unaweza fanyika mtumwa katika maisha yako, ikae ni ndoa, ikae ni biashara, lakini kimaandiko na kuelewa kiulimwengu wa kiroho, in the forensic advanced spirit of God, unakaa in a training, roho yako inatengenezwa. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe roho wakati unapitia mapito yeyote, wakati unapitia jangwa yeyote, Yesu Kristo asikuache ufike mwisho, ashuke na malaika wake kwa haraka, alete urejesho kwako, maana anasema in Joel 22 verse 25, miaka yako iliyoliwa na madumadu na nzige nitairejesha. Leo hii ni ombi langu, chochote kilitolewa kwako kipate uhai na kirejeshwe katika jina la Yesu Kristo, maana Bwana ako na uwezo na uko na uhai, na yeyote aliyekudharau apigwe hadi akuinamie. Praise the name of the living Lord. Wakati mtu anakupiga, Usijali, nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, nipe roho, unipe uwezo, unipe na nguvu, unipe na mamlaka, niishi ndani yako. Maana usipopigwa hautaweza kujitunza na kujihifadhi. Kwa hivyo pigo number 1, it strengthens your faith. Inatia imani yako nguvu. Number 2, mapigo yanakupa tumaini. Number 3, yanakupa uwezo wa kusonga mbele kwa nguvu. Number 4, yanakufungua macho ya kiroho, unajua njia ile unaenda. Kwa hivyo mapigo si kitu mbaya, lakini ukienda mahali penye hakuna mapigo, praise the name of the living Lord. Jana tulipita mahali kulikuwa na maji. Sasa tukipita, mama yenu alipiga nduru. Kitambo gari imalize kupita hapo, anapumua anasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamuuliza, sisi wote tuko hapa, kama gari itaenda si tungeenda sisi wote, lakini sasa tuko hapa. Praise the name of the living Lord. Na hao watu wasipokuwa, lazima kuwe na watu wa kupigwa nduru. Lakini kama umeteuliwa kama nyota, hakuna siku utazimika. Ikae asubuhi, ikae jioni, ujue jua ni jua na mwezi ni mwezi, na hakuna siku hata moja mwezi na jua watakuwa na mwangaza inayotoshana. Jua is the hottest, number 1, is brighter, number 2. Praise the name of the living Lord. And it comes at his own time. Kwa hivyo ukifanyika nyota na ukifanyika taa, unang'aa kwa wakati wako na mwangaza wako wote, unainua kwa wakati wako na mwangaza wako wote. Naomba leo kwa jina la Yesu Kristo, usiwahi linganishwa na mtu mwingine. Yesu Kristo aachilie kitu kwako ambacho kitakufanya waseme wewe sio mtu wa kawaida. Hata kama mapito ni mengi, yatafika mwisho na Jehova atakuinua na Jehova atakubadilishia roho. Ikiwa kwa simu tu, simu, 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 simu. Mungu anageuza mtoto ambaye amepangiwa kifo kwa tumbo. Within 4 minutes njia ya uzazi inafunguka na Mungu anasema ni mtoto wa kiume alikuwa amepigwa, anazaliwa zaidi na anazaliwa. Hata wewe leo kile ambacho kiliuliwa kwako kizaliwe kwa jina la Yesu Kristo. Uinuke tena na usonge mbele in the mighty name of Jesus Christ. Ninaamuru roho ya Jehova ikutafute na usonge mbele, maana roho ya Bwana haijawahi shindwa na haitawahi shindwa. Mambo yanaweza fanyika lakini hayatakufikisha mwisho. Yusufu, ukisoma 39 verse 2, Yusufu ametolewa kwao. Yusufu anapitia mambo magumu. Yusufu anapitia njia ngumu. The Lord was with Joseph, and even though a slave, became a successful and prosperous man, and he was in the house of the master in Egypt. Wakati aliuzwa, alienda akaenda, maana alikuwa na nyota. Nyota inang'aa kwa jela, nyota inang'aa kwa utumwa, nyota inang'aa barabarani, nyota inang'aa mashambani, nyota inang'aa kazini. Ninaomba leo roho ile Mungu alikupa ya kufanikiwa, ambayo inaitwa the spirit of prosperity, hiyo roho ikufanye ukae juu, ung'ae mashambani, ung'ae kijijini, ung'ae kwenu na kila mahali utambulike kwamba Yesu ni Yesu tu. Hakuna hata kama wengine walitangulia, usijali. Wewe fuata barabara yako tu, na ukifuata barabara yako, wakati wako unakuja, wakati wako unafika. Jangwa inamfundisha mtu kitu cha muhimu. Number 1, let God not depart from You. Mungu asiwahi kuachanisha ama asiwahi kuondokea. Hilo ni ombi unastahili kuomba kila wakati. Mungu usiniachilie. Mungu tembea nami. Mwimbaji mwingine aliimba akasema, tembea nami Bwana katika safari, tembea nami Bwana katika safari, nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, hadi nifike nyumbani mwa Baba, hadi nifike nyumbani mwa Baba. E Mwokozi Yesu nishike mkono, E Mwokozi Yesu nishike mkono, tembea nami Bwana katika safari, tembea nami Bwana katika safari. Yesu mwenyewe ukisoma kitabu cha Mathayo alizaliwa akiwa na nyota. Wale wezi wa nyota wakiwa mfalme, bado alikuwa anafanya mawindo, lakini wakati wa mawindo yake maandiko inasema kwamba walipojaribu kutafuta nyota hawakuiona tena, hadi wakauliza. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, yeyote anayetafuta nyota yako asiwahi pata na asiwahi iona tena. Ufichwe na Yesu Kristo, utembee kwa hiyo anga ya maficho, utembee kwa anga ya ufanisi, ufichwe kwa mabega ya Jehova, ufanikiwe, ung'ae kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Usiwahi ogopa. What makes people to fail is fear. Joseph alijua niko na Mungu. Haleluya. Apostle Ng'ang'a anasema, try me, I show you my God. Nijaribu nikuonyeshe Mungu wangu. Ndugu mwingine aliimba, ninajua niko na Mungu, ninajua nina mtetezi wangu, ninajua niko na Mungu, ninajua nina mtetezi wangu, nikiwa ndani ya shida, nikiwa ndani ya taabu, najua niko mtetezi wangu. Yesu Kristo hatawahi kuacha, ni wewe utamwacha. Huyu ndugu ameuzwa. Tumeanza na pale 7. Ukienda mpaka namba 50 utaona vile alipitia. Akajaribiwa na usherati kwanza, akajaribiwa na jela. Usharati akajaribiwa akashinda, kushinda ikamweka kwa jela. Alipoingia kwa jela, akaenda akakutana na wafungwa wengine wawili. Wale wafungwa, mmoja akamwambia kuna mfalme wa kwao aliota ndoto na hakuna mtu angeweza kuifafanua. Akasema kuna uwezo. Yule akaenda wakasema kwamba huyu mtu anaweza, ile ndoto yako ilishindikana, anaweza interpret. Kwa hiyo tu mfalme akasema huyo mtu aletwe. Alipoletwa akaeleza ile ndoto. Mfalme akasema haya mambo ni kweli, na kama ni hivi, hakuulizwa umesoma mpaka wapi Yusufu. Aliambiwa sasa, kulingana na vile umeonekana, wewe uko na nyota ya uongozi, unastahili utuongoze. Ukiwa mtu jana tulikuwa mahali hapa, mahali watu wakakuja na magari zao kubwa, sisi yetu ilikuwa ni ndogo tu, si gari kubwa, ni ndogo. Sasa hao watu wa gari kubwa, watu wakajaa, then wakasema kuna kitu walisema hapo, nikasikia watu wameanza kuimba one term, mwingine akasema two term. Wa two term alikuwa mmoja, one term walikuwa watu kama 100. Then I was like, why are this confusion? This is one is saying one term, Na huyo hao wengine wanaimba two term. Mungu akanifungua macho nikafahamu kitu moja. Kuna mtu anapigana kwa ajili ya tumbo yake na kuna mtu anapigana kwa ajili ya kesho yake. Mtu aliye na maono hapiganii tumbo, anapigania kesho yake na kesho ya watoto wake. Ninaomba Yesu Kristo akupe ufahamu leo, upokee roho ya kupigana vita kwa ujasiri na ushinde na upenye. Katikati yao utapita na hawatawahi kuona, hawatawahi kuona. Hivyo hivyo utaangaza tu. Bwana Yesu asifiwe. For the first time nilipita mahali nikapata mtu mmoja aliyenipiga siku moja vibaya sana, sababu I think nilikula samosa yake na nikashindwa kulipa, na ile pesa nilikuwa nayo kwa mfuko ilikuwa imepotea. Sasa hapo tulikuwa na mtu mwingine mkubwa hivyo, tulikuwa tunapita hivi, nikampata mahali fulani, nikamsalimia. Kunisalimia akanihug hivi, akaniambia, "Hey, huwa siku hizi ninakuona kwa umbali, siku hizi ninakuona kwa umbali. Unakumbuka wakati ule nilikupiga kwa sababu ya samosa ukalipiwa?" Ah, nikamwambia, "Oh, 20 bob." Eh. Akaniambia, "Lakini sasa si uniachie kama 200 nikunywe nayo chai." Nikamwambia ni sawa. Mtu wa Mungu, naomba Mungu leo akupee roho na Mungu akupe nyota. Hata wakati watu walikupiga na wakudharau, siku moja wakupate mahali waseme tuliwahi kuona, tulisoma na wewe, ulipitia wapi? Kufanikiwa si masomo, kufanikiwa ni roho. Kufanikiwa sio kukula sana, kufanikiwa ni roho. Na ukipata roho ya kufanikiwa, hata mwanadamu akikataa, bado utasonga tu. Inaitwa resist uniresistible grace. Praise the name of the living Lord. Yesu akiwa na wewe. Leo mumeniamlia. Yesu akiwa na wewe, unaweza pita mahali na unapata bado uendelee. Unaweza ingia mahali na upate uwezi penya. Praise the name of the living Lord. Lakini Yesu akiwa na wewe hautaonekana, lakini matendo yake yataonekana. Matendo yake yataonekana. Na ninaomba Yesu akupee nyota, matendo yake yazungumze kwako. Praise the name of the living Lord. Amen. 2019, 2020, mwezi wa pili na mwezi wa tatu, nawaambia ukweli wa Mungu. Nilikuwa naona mtu anapita na gari, nasema nasonga mbali, maana sa gari, mimi na gari tunaletana na wapi? Amen. Sababu mimi nilikuwa a youth pastor wa kanisa, unafanya kazi, unarudi kwa nyumba unalala njaa. Ama youth pastor stroke kuku pastor. Amen. Mchungaji wa vijana stroke mchungaji wa kuku, because I was selling the products of kuku, mayai. So mimi nilikuwa mchungaji wa kuku, maana nisipouza mayai kuku wakitaka mayai itakaa hapo. So lazima ningeuza. I was a kuku pastor. Hiyo ikanipeleka mpaka nikakumbuka wakati nilikuwa nafanya kazi ya nyumba, when I was a house boy. Mama anakuja anakwambia, ng'ombe wamekunywa maji, na umemaliza form 4 na umepita, lakini wewe ni house boy. Mama anakuja anakaa, niletee chai, vyombo zimekataa.
Niletee chai, namletea chai. Nakwambia majani chai iende kwa buying center. Ukitoka kwa buying center upitie mahali fulani ukuje na nyama na hii unipikie. Ukimaliza kunipikia uende ufungue ng'ombe, watoe pale wapeleke huko. Ukimaliza uende ulete maji. Vibuyu 5 kwa wheelbarrow kutoka Juja Police Station hadi hapa. Na lazima umake sure asubuhi ulete wheelbarrow 5, jioni wheelbarrow 2. Hiyo ni lazima. No shortcut. Lakini nilikuwa nafanya. Leo asubuhi nikakumbuka, nikamwambia Pastor Mercy, ile nyumba ya kwanza ni tuliishi na ya pili na ya tatu. Tutaenda tupite tuone kama tunaweza zipata. Tutembee kama wajinga, tusipige picha. To keep that history. Ili usiwahi sahau, ukipewa roho na Mungu, kule anaweza kutoa na kule anaweza kupeleka. So nikatengeneza gari ya miguu tatu, tuktuk ya kuuza sambusa na mayai. Niwaambia nikienda nyumbani nitaipiga picha, nikienda nitaipiga. Nikaitengeneza, ikafika mahali pa kuwekwa vioo, nikaipakwa rangi. Kufika hapo Mungu akaniambia achana na hii, enda hii barabara. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaangalia hayo maisha, nikaangalia yule mama niliyekuwa house boy wake. Naweza kuambia kitu? Watoto wake yule ako advanced sana ni watchman. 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 Watoto wangu hakuna mmoja atakayekuwa watchman. Hakuna mtoto wangu hata mmoja atafanya kazi ya nyumba. Nilifanya kazi ya nyumba sababu ilikuwa lazima nipite hapo. Naomba Mungu akupee neema na akupee grace wakati unapitia mapito yako, upite hiyo safari, ukamilishe mtihani, na baada ya mtihani upewe kiti cha uongozi mbele ya adui zako, upewe kiti cha uongozi mbele ya ndugu zako, upewe kiti cha uongozi mbele ya rika zako. Praise the name of the living God. Na ikiwa uko na mamlaka, uko na mamlaka. Juzi nimetoka sehemu za Nairobi, nimefika Juja pale kwa station, nikaona polisi anateremuka.
Polisi alipokuwa anateremka, nakuja kununua hii hapa. Polisi alipokuwa anateremka, nikaona huyu mtu wa traffic amefanya mkono hivi, amefanya mkono hivi, amefanya mkono hivi. Mtu ambaye anapigiwa salute, amevaa t-shirt na jeans na slippers. Amen. Angalia huyo mtu amevaa nini? T-shirt, jeans na slippers. Ako shughuli zake. Lakini nikaona huyu amefanya mkono hivi, gari zisimame na hii simame na hii simamishwe na hii simamishwe, apige nini? Salute. Na asimame kama mti, maana huyo ni mkubwa wake. Hivyo ukubwa sio mavazi,
ukubwa ni roho. Naomba mwanangu kwa jina la Yesu Kristo, katika ibada hii Mungu akupee roho, roho aliyompa Danieli, roho aliyompa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyompa Yusufu. Leo hii uko chini, lakini kesho yako ni tofauti. Unaweza dharauliwa leo, lakini huwezi dharauliwa kesho. Leo wanaweza kusema, lakini hawatakusema kesho, maana kuna Mungu. Kwa hivyo unapopitishwa kwa magumu, usiwahi jali. Siku inakuja, siku yako ya kupaa. Siku inakuja, siku yako ya kung'aa. Ujue usiku mwezi unatawala unang'aa, lakini mchana ikifika inatokezea kitu kinaitwa sana, na inamulika na inaangaza na inabadilisha season zake, zinakuwa ota inaadijaza, zinakuwa uoma inaadijaza, inaruhusu coldness zinaadijaza, inaruhusu mvua inaadijaza, inaleta rainbow.
Ufanyike chanzo cha baraka katika maisha yako, yaani nyota unamulikia watu wengine. Hata mtu akiwa anakuweka chini, bado Yesu Kristo akuwekelee juu, maana wewe hautawahi shindwa. Na usiwahi nung'unika, usiwahi nung'unika, usiwahi nung'unika. Praise the name of the living Lord. Mwezi wa 8 tunaenda crusade Mwea PI kwa lazima, kwa jina la Yesu Kristo. Hapa hakuna mtu mwenye najua, lakini tunaenda pale siku 3 kuhubiri injili ya Yesu Kristo na kuambia kwamba I am irresistible. Hata ukiwa unaweza nipinga, bado nabaki nikiwa juu, maana Yesu alinipa roho. Praise the name of the living Lord. Kuna wachawi wanakaa sehemu za Panana. Panana ninakuja. Panana ninakuja mwezi wa 7 naingia Panana. Nitaongeza vyombo. Usiniulize nitaenda kwa njia gani, najua nitaenda nitafika. Na si lazima niende na watendakazi. Nitaombea chokora wafanyike watendakazi. Nihubiri injili ya Kristo, watu wa Mungu wapone, watu wa Mungu waachiliwe. Maana Jehova aliniambia, sasa wewe nimekupea trela, usiangalie hao watu. Hao walikuwa na haja na basi, basi waachie wachukue. Pokea matrela ndio hiyo. Penya na uangaze kile ambacho wanang'ang'ana nacho, wachana nao na hiyo. Mungu akupee neema nyingine. Receive another grace to advance in your life, another grace to penetrate in your life. Praise the name of the Lord. There is a grace and there is another grace. Hizo ni vitu mbili tofauti. Hello. When you become faithful in God, oh, write this down. When you are fighting with people at the same place, it means one of you is in the wrong position. Wakati unapigana na watu mahali fulani, kila wakati inamaanisha one of you must be in the wrong position. Who is this person who is in the wrong position? The person who has the ability to see the fight, to pass the battle, to go beyond the battle, huyo mtu ako mahali penye hastahili. Bwana Yesu asifiwe.
Kama hapa tuko mahali penye hatustahili. Isilego. Hii ni mahali pa watu wengine, sio sisi. Sisi tunastahili kutoka hapa.
Hatuwezi kaa hapa muda yoyote. Amen. Ukiona mnasumbuana na mtu, uko na nyota kuu, ameshaisoma, anaona mnatoshana. Hapana, mtu wa kukaa Korogocho akae Korogocho, mtu wa Kibera abaki Kibera, na mtu wa Runda abaki Runda, na bado maisha inasonga. Mwanangu, naomba leo kwa jina la Yesu Kristo, Yesu akupee roho ya Yusufu leo, ubaki kuwa wa juu, hata kama umepitia, ubaki kuwa wa juu, hata kama umegonjeka, ubaki kuwa wa juu, hata kama umeteseka, ubaki kuwa wa juu, maana wewe ni wa juu, kwa jina la Yesu Kristo. Siku moja mzazi wangu aliwahi niambia, hautawahi barikiwa, hautawahi fanikiwa. Huyo mzazi tena kwa siku fulani baada ya kufuata Mungu tu aliniwekelea mikono akasema, my son, nenda hubiri injili, go and preach the gospel and may God accept you. Na leo nakuambia hivi, hata kama walikukataa, kaa kichwa ngumu, kaa kichwa moto, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Baadaye watakuja kukuambia, na baraka za Mungu zikae juu yako. Na baraka za Mungu zikishika juu yako, na unafanya hivi. Saa hii hamjui chenye nafikiria. You don't know. Praise the name of the Lord. To an extent, we have been fighting with my brothers, but I'm trying to understand, why am I fighting with my brothers? Is it Possible that all my brothers are wrong? Nikaanza kugundua mimi ni kondoo ndani ya mbuzi. Yaani ng'ombe ya grade inatembea na ng'ombe wa kienyeji. Achana na mambo ya kukaa na watu kienyeji kienyeji. Inuka na uangaze. Kama ni ng'ombe wa grade, tembea na ng'ombe wa grade. Kama ulifanyika ukae baraka, fanyika baraka. Maana Yusufu usipoinuka, familia yenu itakuja kuwa na njaa, hawatakuwa na mahali pa kuenda. Security itakuja kuwa mbaya, hawatakuwa na mahali pa kuenda. You are a pillar in your family. Raise and defend in Jesus' mighty name. Wakati umezaliwa kufanyika mkombozi, you must be trained. Alionyeshwa kuna jela, akapenya. Alionyeshwa kuna wanawake warembo tena wazuri, akapenya. Haleluya. Akaonyeshwa kwamba the honor of the earth, ama ufalme wa dunia hii unaweza kufunga, lakini Mungu ako na njia zake za kukufungua. Walimweka jela, Mungu akamtoa na akamvalisha taji. Leo hii naomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akuvalishe taji ya heshima, taji ya kufanikiwa, taji ya kuangaza, taji ya kuinuka. The Bible says in the book of John chapter number 6 verse 63, oh, mwili ni bure, lakini roho huleta uhai ndani ya mwili. Sasa wewe unataka kuniambia nini? Mwingine alikuwa ananiambia, "Pastor, kuja slow." Ambia mwenzako ako karibu na wewe, mwambie ongeza speed. Mwambie ongeza speed. Mwambie ongeza speed. Mimi niko na 5 speed na wewe uko na 4 speed. Sasa tunaenda wapi? Hatuelezi nenda pamoja. Praise the name of the living Lord. Jana Mungu aliniongezea turbo. Turbo. Sasa Scania na Isuzu hakuna mahali mtaonana. Sasa wewe unapigana na mbweha. Sasa mbweha si uachane na mbweha ukweli. Praise the name of the living Lord. Kwa nini ung'ang'ane na mbweha? Mbweha wacha akae hapa chini. Wacha Mungu awapee neema. Uinuke na uangaze. May you advance in the spirit. Chochote kilitolewa kwako, ikae ni kwa ndoto, ikae ni wapi. Yusufu aliota ndoto moja. Wewe uliota nini? Uliota ukiwa uchi. Uliota nini? Uliota ukichekelewa. Uliota nini? Uliota ukiona watu wakikupiga. Hayo mambo ni kweli, lakini songa mbele, songa mbele, songa mbele. Ondokea hao watu, wacha wapigane na muti. Wakifika kwa muti watasimama, because it is a stopover, na hawezi pita hapo. Amen. Mtu mmoja aliwahi niita mwizi wa mayai, na mimi sijawahi iba kitu cha mtu, sijawahi iba. Lakini saa hii kwa neema ya Mungu we sit kwa meza moja and we discuss. Now you are doing this and you will do this. And the same same person one day aliniambianga, wewe ni mjambazi, wewe unaabudu mashetani, wewe fanya hivi. Sitakwambia kile walisema, maana nikisema kile alisema utamjua. Nikasema, Mungu, give me grace. Ambia mwenzako, I pray God to give me grace. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kujengea Mungu nyumba nzuri. Nikimjengea nyumba nzuri, awape nyumba nzuri, awape mahali pazuri, awape nyota ya kuangaza kwa jina la Yesu Kristo. Unajua, let me tell you, once upon a time Uhuru Kenyatta was a president and there is no day utamtoa hapo. Hata kama ataenda kuishi Korogocho ama Kibera, he will be called the former president of Kenya. Tajiri ni tajiri, hata akitembea katikati ya maskini bado anaonekana tu. Amen. Ukiwa umejimwagia marashi, ukipita kwa watu wako na harufu mbaya, unasikia mtu anasema hii ni marashi, hii ni harufu mbaya, na hii ni jasho, na hii ni permanent perfume.
Praise the name of the living Lord. Kwa hivyo ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, leo Mungu awachilie neema na kibali juu yako, ufanyike manukato kwa kiti chake cha enzi. Ukionekana kwake unabarikiwa, ukionekana kwake unainuka, mapigo yanakaa chakula kwako, ushindi inakaa ni faida kwako. Uangaze, uangaze, uangaze hadi yule aliyekuwa na kupiga atawachana tu na wewe. The only mistake we do on earth ni kupigana na mbweha. Halo? Sawa.
Uliona the only president.
The only president unaanza kujibishana na watoto, itaenda mkule chakula kidogo, ni kukosa akili. Inamaanisha nyota ilishatoka, imeibiwa. Na wao wanafurahia. Imagine yule mzee anaanza kucheza na wale watoto. Si vibaya kucheza na watoto, ni vizuri. Lakini imagine umpate anacheza, mtu anamwambia kaa chini, ruka juu. Amen. No. Fanyika Yusufu. Waliokudharau watainama kwako, waliokudharau watakujia msaada kwako. Utawapa msaada na waongezee na uwaambie msiwairudi hapa tena. Ninaomba Yesu Kristo leo hii aachilie baraka za Gosheni kwako, maana Yusufu alipotii, hata wakati nchi ilikuwa inapigwa, Yesu Kristo alimwandalia Gosheni. Ilikuwa inanyesha maji, ilikuwa iko na mimea yao, ilikuwa iko na ulinzi wake. Ninaomba Jehova Jireh akulinde kwa nyumba yako, akulinde kwa hiyo familia, akulinde kwa hiyo barabara, akuondolee magumu yote. Wewe Yusufu ubaki ukiongoza na ubaki ukiwa wa juu. In Jesus mighty name. Ambia aliye karibu na wewe, mwambie unaniona leo. Mwambie unaniona leo. Kesho yangu ni tofauti. Kesho yangu ni tofauti. Wana wa Mungu, wale ambao unafanya kazi na wao hapa, nawapeleka mbio kwa sababu ninajua kule ninaenda. Na usiposhikilia utabaki. Sababu gari yangu ni ya manual, sio automatic. Nikiengage gear ni kusonga kusonga. Amen. Nilikuwa najiuliza siku nyingine, sasa wewe ukiwa unapigana na mtu ama unapiga hii mti hivi, haisongi na iko hapo. Unanielewa? Wewe unapiga hii mti, unasonga nyuma, unaenda mbio, unaigonga. Hii mti haisongi. Ujue huu mti hii, naona hii mti na ile iko pale nyuma, ile imeshikilia mlango ya hii side. Hiyo mti ni tofauti, hiyo mbili. Hii mti inaitwa hardened, ile ni soft, lakini zote ni bruga, zote ni bruga. Ukiangalia ile imeoza na imewekwa nyuma, hizi bado hazijaoza. Inamaanisha nyota ikaukiwi, nyota inabaki ikisimama. Ukiona mambo yanakaa mazito, ni uzito unaenda kubeba mbele. Praise the name of the living Lord. When you want to be a star, be ready to carry others. Now, sometime later, the cupbearer and the butler and the baker of the king of Egypt offended their Lord in Egypt. You see how God is creating a way for this man to be discovered. God will create a way for you. If there was not to be the Red Sea, the children of Israel, they were not to see their God. Because they said, Moses, why have you taken us out of our land Where we were enjoying. When there is no problems fighting you, sicknesses, rejection, failure, and other men of the same, you cannot realize you have a God. Praise the name of the living Lord. Kwa hivyo majaribu yanapokuja, yakubali. Omba Mungu akupee neema na akupee kibali ya kusonga juu ya hayo majaribu na kukaa juu yao. Naomba leo kwa jina la Yesu Kristo, may you receive the grace to be above in the mighty name of Jesus Christ. The Bible tells me you will shine in the city, you will shine in the village, you are blessed as you come in, you are blessed as you go out, you are blessed to be a blessing. Pokea baraka za Mungu, ufanyike baraka kwa wote waliokutesa. Yeyote aliyosema haiwezekani, mthibitishie inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Tulifika mahali fulani, mji fulani mbali sana, several kilometers. Nikamwambia Pastor Mercy, unaona ile amebeba ni ile tulimuuzia 2019. Bwana Yesu asifiwe. Niliuzia mtu 2019, nilipoambiwa niuze nini yangu ya mayai nikauza. Kalikuwa kametengenezwa kazuri, kalikuwa ka square kazuri. Nikaona huyo jamaa na apron ile nilimpea moja imeandikwa Lato.
Anapita, anajikaza na mayai na kachumbari.
Nikataka nisimamishe gari lakini nikaona gari ziko nyuma yangu zinakuja speed. So nikaona tukisimama hapa tutakufia vitu zingine. Let us just go. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tulikuwa naye 2019. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, wewe upokee roho leo hii, usonge mbele walikuwa nao. Hiyo klasi yako ndio sababu mnagongana. You are in a wrong position at the wrong time. You should come out. Lazima utoke. Amen. Kiongozi ni kiongozi tu, na kichwa ngumu ni kichwa ngumu, na kichwa moto ni kichwa moto. Amen. Huyo mtoto wangu huyo anakaa kama my father in law kabisa. Huyo sura, actions, kila kitu. Hiyo haraka haraka mnaona hivyo, babangu ako hivyo. Mpaka ile kitu unasikia anakuambia no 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 no. Babangu anasema hivyo. Sasa nikuulize swali. Huyu mtoto hajazaliwa kule, amezaliwa hapa. Hiyo roho ilitoka wapi? Tulipokutana siku moja na huyo mzazi akasema kwamba huyu ni mimi, mupende musipende, amebeba roho yangu, atafanikiwa kama mimi, atang'aa kama mimi, ataangaza kama mimi, maana mimi ni unbreakable. Ndio sababu unaona hata akianguka hawezi lia. Hiyo roho ilitoka wapi? Na mbona hakusema yule mwingine amebeba roho yake? Siku nyingine tumekutana na my brother and sister in laws, wakaniambia huyu my father anaitwa Ondicho, huyu ni Ondicho, tuachana na yeye. Nikawauliza hizi vitu anafanyaga baba anafanyaga hivyo? Wakasema yeye akikasirika ni hivyo tu, lakini hasira nitatoa, najua vile nitaitoa. Amen. Lakini ile roho ya kufanikiwa kwa huyo mzee ikae juu yake, afanikiwe na apae juu na ndege. Naombea watoto wenu, hata kama umewahi dharauliwa, uheshimike kwa jina la Yesu Kristo, uheshimike in the name of Jesus, uheshimike na ung'ae, utembee kwa anga ya juu, hata kama walisema haiwezekani. Ndani ya hiyo moto utapita, ndani ya majaribu utapita, hata kama umeingia ndani ya kaburi, bado hiyo kaburi utaondoka, hautaoza. Yusufu alijua hayo yote na akaamini Mungu. Wewe unaamini Mungu kweli? Praise the name of the living Lord. Wewe unaamini Mungu? Do you believe in God? Wewe uko kila mwaka, do you have the achievements? Yusufu alikuwa na achievements zake za kila mwaka. Wewe uko na achievements gani katika maisha yako?
Amen. Sisi tulitoka Gachororo tukiwa na yule mzee, tukakuja hapa tukaanza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo picha ziko. Tukaanza kanisa. Five of us. Unajua five of us inamaanisha nini? Ni mimi na huyu na huyu, watatu, wanne, mama mwingine kutoka Kenyatta Road Matangi, watano, sita, Kunyonyi, watu sita, na Pastor Masi watu saba. Mumeanza kanisa, mko serious. Tukaendelea. Siku moja watu fulani wakaambia mzee hapa, hii nyumba tunaenda kuijenga. Wakapima hapa na miguu. Mungu akaniambia au wanapima huyo mzee watamwacha peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli walimwacha peke yake, sababu yeye anajua kile anafuata na wao wanafuata wingi wa watu. Hao watu wanaweza tembea pamoja kweli? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafuata nini? Yusufu aliondoka kwa ndugu zake akafuata Mungu wake, sababu alijua kwamba nikimfuata Mungu hata kama kumekauka, kesho kutanyesha. Wewe unajua hivyo? What are you training your mind? What are you training yourself? That is why sasa mimi hata ukiamua kuniroga, wewe unafikiria sijawahi rogwa? Nilirogwa tumbo ikafura miezi 7, nywele ikageuka ikakuwa brown kwa kichwa yote. Ukifikiria kunipiga, niliwahi pigwa mpaka hii shingo ikageuka ikakaa hivi kwa miaka kadhaa, natembea hivi. Ukijaribu kunipiga na pneumonia, niliwahi pigwa na pneumonia 2014, 15, 16, 17, 18. Navaa koti mchana na usiku, koti 3 4. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akufanye product ambayo imeunganishwa na ufalme wake, ambayo inaitwa Unstoppable, Irresistible Advanced Product. Hata kama itakuwa ngumu namna gani, pora kichwa ipite na penya tu. Amen. Pora kichwa ipite na penya tu. Unajua pastor, hii sehemu yetu tunajua ukipiga kelele sana utakuja kutafutwa, utakuja kukamatwa. Nikiwa Kakamega nilikamatwa, nilikuwa nafanya biashara nilikamatwa. Naitwa Samuel Ochieng. Samuel Ochieng wewe, tutakutana. Tutakutana. Nikampembeleza mpaka nikapiga magoti chini. Samuel Ochieng hakuna siku alikubali kuniachilia. Nilikamata, wakaita wenzake wakanipeleka. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu ni Mungu. Nyota yako haitafungiwa, nyota yako itakayokataliwa. Hata kama hauna pesa, Mungu ataleta wenye pesa wakukomboe. Hata kama hauna uwezo, Mungu atatuma wenye uwezo wakukomboe. Halo, nikaingishwa hapo ndani, nikatoleshwa vidole, nikienda kuambiwa kiatu moja leta, nikitoa kiatu hivi, nikaona yule madam alikuwa ametumwa kutoka Nairobi, Miss Wanjara, Anasema no, we have to talk, I'm here. Nikasema madamu, umekuja. Umetuma kutoka headquarters? Akasema nimechukua flight, nimekimbia sababu niliambiwa umeshakamatwa na wanasema there's something wrong. We have to discuss it now. Madamu akafika. Madamu alipofika, roho yangu ikatulia. Nikasikia wanasema afande, rudi, rudisha hiyo mtu hapo, mweke hapo. Let us talk. Wakapiga simu kwa mkubwa. Mkubwa akaanza kuongea na wao. Akawauliza, kile aliwauliza, how much do you need? Wakamwambia 14,000. Akamwambia it's okay, there's no problem. Achilia huyo ni mtu wangu wa kazi. Nikaachiliwa. Kaenda nyumbani. Sikuwa na pesa, sikuwa na uwezo.
Ukiwa na roho, pokea roho. Hata kama utakosa uwezo, Mungu wa uwezo ashuke kwako, atembee nawe, afungue malango kwa ajili yako. Na leo hii mbingu
ifunguke kwa ajili yako na watoto wako na uzao wako.
Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano. Na anayekutesa leo naye apiwe kizazi cha kwanza hadi cha tano, kikiisha
tena Mungu arudie in Jesus mighty name. Unajua sisi tulipokuja hapa, sisi ni wale tulikuwa tunakula chakula yenye imeoza. Ikioza inapikwa vizuri, inawekwa ndania na mnapewa na mnakula tu. Mke wangu alikunywa strong tea mpaka akachukia strong tea. Unakunywa mpaka ukianza kufikiria ni strong tea tena. Na ujue si strong tea imetengenezwa na ikawekwa sukari. Ni strong tea imewekwa majani na una uwezo wa kununua sukari, unanunua ndimu. So ukinunua ndimu unaziweka hapo. Ndimu inakauka na bado inafinywa itoe maji. So unakunywa kitu kingine haieleweki, iko na majani na inakaa strong tea. Akakula sukuma mpaka akakaa sukuma. Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana alikuwa anapenda kusema ndizi, alikuwa anapenda kusema ndinyi. Akitaka tu ndinyi, slap moja nzuri. Alie aenda alale. Nakumbuka hiyo picha nitaitafuta, nitawaonyesha siku moja. Tukiwa tunatoka nyumbani, nilikuwa na fare peke yake. Tukafika sijui ni duka moja ama ni wapi. Sasa wao watu wanasafiri na watu. Nyinyi watu si wazuri. Kama mnanipata online, ukiona mtoto analia na mama yake hana uwezo, hata wewe enda umnunulie moja umletee. Kaanza kulilia yogurt. Analilia yogurt, huyu hana pesa, mimi sina, ile mko nao ni fair ya kuwafikisha mahali mnaenda, muende mkufe. Akalia mpaka akatoa machozi. Nitaitafuta. Akatoa machozi. Akitoa machozi zaidi anafinywa, unamfinya hivi, unachuna. Anaongeza volume ili achoke, afanye nini? Alie, alale. Akafika Nairobi, akalala kwa baridi, akanyeshewa kwanza, mvua ikanyesha. Tukifika Juja, tukapata mtu akatuhurumia, akatubeba na pikipiki yake. Tumeishi hiyo maisha tu. Lakini kuna kitu moja nilikuwa nimeshaamua ndani yangu.
Yesu sitamwacha. Kama amefanikisha wengine, hata mimi siku moja nitafanikiwa. Kwa hivyo ninakwambia mwanangu, leo hii, hata kama umepitia mengi, hata kama
Bado Yesu yuko, hajawahi badilika. Kesho yako itang'aa. Kesho yako itang'aa. Kesho yako itang'aa. Unajua sometimes tukienda Mombasa, mimi niko na pesa ya madeni sijalipa na sina uwezo wa kulipa. Nimekopa online, nimepata, nimeenda. Sasa unaenda hapo, zile nyumba za 500 ndio zilikuwa zimetengenezwa wakati huo. Hizo nyumba zimetengenezwa vizuri. So za 500 zilikuwa nyumba nzuri. Amen. So sisi tulikuwa tunaenda kutafuta nyumba ya 100. Hii nyumba ya 100, maji mnaoga ni chafu, umbu wanakuuma. Kulala chini si vibaya, hata pale mnalalanga chini. Ako ka nyumba ako ka 100 kanakaa hivi na hivi, ni mattress ikiingia hivi, una slippers na viatu unawachia hapa ukiingia. So unakuja kama unalala, unaamka kama unatoka. Na hapo mko wapangaji kama 100. Choo ni moja, bafu ni moja. Na ujue watu wanakula tofauti. Siku nyingine nikaenda kwa hiyo choo, nikatoka hapo nikaenda nikamwambia nimelipia, nilipia mpaka leo, leo naenda ili nilale pale kanisani kuliko kulala hapa, sababu hiyo choo ilikuwa safi kupindukia, safi sana. Nikaenda hapo ndio niliiba ufunguo. Mimi nilipanga ufunguo, nikaiba siku moja 500, nikaiba ufunguo, nakuja na funguo naingia nalala, sababu the condition is you must be present. So hauna mahali penye utaenda. Hapa kuna maji na kuna mattress, unataka nini tena? Na kuna mahali unaweza osha nguo uanike, pale hauna. Kasema wacha ikae hapa, nakaa. Yule Pastor Selina wa Kisumu ndio alikuwa anasimamia hapo na alikuwa anakaa mkali, na mimi nilikuwa nakaa mkali mpaka natoa hasira naiona hivi. Anamwambia jaribu, ukifunga nitaibomoa, hauwezi nitisha. Mpaka akanijua. Tulipoenda huko mwaka uliofuata tukiwa na huyu na huyu, alisema huyu mtu ni kichwa ngumu, hamwezi mzuia mahali popote, ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanangu, nawaambia hivi, kubali ukae kichwa ngumu na chochote unachohitaji, hata kama ni kuvunja sheria.
Vunja sheria kwanza ufanikiwe, vunja sheria kwanza upenye, kesi ni baadaye.
Si nilivunja sheria? Kwani wanifanyia nini? Si ufunguo nilipoteza? Nilienda nikaficha mahali pazuri, ili nikikuja next time nitaupata hapo. Wakaja wakatoa ufunguo mwingine wakaweka. Mimi ni nani? Tukachomoa konji, hii kitu ya kushika konji na ile misumari, tukaitingiza, tukaistrengthen, tukaikata, tukasukuma ndani, ikafungika. Mkikuja mnatafuta hiyo room, hiyo room niwaambie iko 3 3B. Kama sio 3B ni 6B. Sasa hiyo room hata saa hii ukienda ukiifungua tu inafunguka. Tuliifungua. Watu wengine wanalala huko, mimi silalangi huko hata nikienda.
Naomba kwa jina la Yesu Kristo ufanyike nyota, utengenezee wengine njia, hata kama hutapita maeneo hayo, wale watakaopita wafanikiwe, maana wakifanikiwa hiyo baraka inakuja kwako. Pokea hiyo roho ya nyota ya kusonga mbele, pokea hiyo roho ya kuinuka kwenu, pokea hiyo roho ufanyike sacrifice,
lakini kwenu kung'ae kwa jina la Yesu Kristo. Nakwambia ukifanyika hiyo Yusufu, usiende kuishi vile unaishi. Mzee bado hamjajenga. Nataka Mungu awabariki, mjenge nyumba zinakaa State House. Imepakwa rangi ya white, inakaa nyumba ya diplomat. Wakikuja hapo wanapata ni mzee wa kanisa, anawaambia kwanza mumefika na tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Sema hapana, tulikuwa tumefikiria hapa ni kwa unaitwa nani? Praise the name of the living Lord. Maana nyota ni nyota,
na nyota haijawahi kaa na watu. Wale mnaishi na watu, naomba Mungu hawapee pesa, hawapee Gosheni. Uende ujenge Gosheni, uishi Gosheni, ukae katika territory yako, maisha yako, mzunguko wako, baraka zako, kuinuka kwako, advancement ni yako, si ya mtu.
Kuna watu wako na magari na kuna watu wako na gari. Niwaambianga nilienda mahali kwingine hapa Muthaiga. Imagine sitting room. Sitting room inatoshana na hii yote. Alafu imetengenezwa na zile vioo zenye huwezi ona zaidi nyingine. So wewe ukiingia unasikia pale simu inapigwa. Table 4 42 42. Sasa unaambiwa wewe hautakunywa chai hapo, ni huko, napelekwa huko. Na huyo mkubwa amekaa hapa ametulia. Ako kwa sitting room lakini hamwezi patana. Ni yeye anatoa command. Praise the name of the living Lord. Hata kama ndugu zako wako na nyota,
Yesu Kristo akupee roho leo hii, haitawahi fanana na wao, hautawahi fanana na wao. Hata kama wako na nyumba, usijenge nyumba kama yao. Hata kama wako na biashara yako isifanane na wao. Hata kama wanaishi kwa kijiji na wewe uko huko, nyumba yako ikae tofauti.
Maana Yesu alizaliwa kwa kijiji, lakini nyota yake ilimtambua. Amen. Hii kanisa natamani Mungu awabariki mpaka aitwe ile kanisa ya devil worshiper ya magari. Kanisa ya devil worshiper. Praise the name of the living Lord. Nilikuwa naambia Pastor Mercy juzi, nikamwambia kuna siku Mungu atakuja kutubariki na gari za huduma. Kama ni DB, imeandikwa DB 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 DB, gari tano zinafuatana.
Hata ukijaribu kuangalia huyu mtu wako DB lakini gani, Ninaomba Mungu akupee roho leo hii.
haujui.
Adui zako wanapoitafuta wanachanganyikiwa, maana hiyo roho nje inakaa kufanana, lakini ndani imebeba kitu tofauti.
Hata ukipita katikati yao, praise the name of the living Lord. Unapita katikati yao wanaulizana, amkamata? Alishaenda kitambo. Wakikungojea Kisumu airport, unashuka Eldoret. Wakikuja Eldoret, wapata umeshatoka uko Nanyuki. Wakifika Nanyuki, umeradi Mombasa. Wakienda Mombasa, uko JKIA. Wakikuja JKIA, umeingia kwako. Na hiyo maisha imeisha namna hiyo. Nani hataki baraka kama hizo? Amen. Lakini Mungu aliniambia kitu moja. Usiwahi toroka mtihani wowote.
Usiwahi achana na mtihani wowote. Fanya mtihani wako upite. Leo nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, fanya hiyo mtihani na upite, maana ukipita utapokea certificate, utapokea crown
promotion in Jesus mighty name. Kuna waimbaji wengine waliimba wimbo, walipoimba wimbo, baada ya hapo hawakuonekana, lakini wanafanyika landmark hadi leo hii. Ikiwa watoto chokoraa wanaweza kombolewa na waimbe wimbo, Ukubariki.
Wanaimba wimbo ubadilishe roho yako, wanaimba wimbo ukutende mema. Alikuwa na kura kwa pipa, lakini alikuwa na nyota. Wewe ni kwa nini usipokee hiyo roho? Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, upokee roho, roho ya biashara, roho ya ndoa, roho ya kumiliki mali, ujenge nyumba ya maana, roho ya kusonga mbele, maana Yesu Kristo
ni wa watu wote. Siku fulani mtu akanipigia simu, tukaanza kubishana na yeye, si mshirika, lakini huwa anakaa hapa kwetu, taiki zake na vitu zingine huwa zinakuja huko. So akanipigia simu kunicommand, nikamwambia mimi huwezi nipea agizo, nimeshajiondoa kwako, baki peke yako. Akaniambia haina shida, madhabahu ni mengi ya kwenda huko. Kakata simu. Akanipigia simu nyingine, akaniambia unajua wewe kiroho na mimi sisi tuko tu hivi. Nikamwambia sawa, haina shida. Akanipiga simu ya tatu akaniambia na kama uko na uwezo wa kunishinda ni kidogo sana. Nikamwambia sawa, haina shida. 1 hour, 2 hours, 3 hours, 4 hours later, at saa 10 simu zinafuatana na sibebi. Mimi nakuanga mjeuri. Mimi ukinikoroga akili simu yako siwezi beba. Naiona naiwacha. WhatsApp nakufa nisaidie. Kaangalia message ya pili. Naenda mochari nikiona tu nisaidie. Message ya 4. Hii kitu iko serious. Nikachukua simu. Hii simu iko sana kuwa na credit. Nakuanga na credit tu. Hello? Nimefungana nahisi nakufa. You are free. Nimerudisha hiyo roho ikupe uhai.
Hiyo kitu imetoka pastor. Imetoka. Mimi niko huru sasa. Hiyo iko, hata kama mnatoshana na mtu, naomba roho ingie ndani yako iliyo tofauti. Hata kama mnaishi at the same place, roho haitoshani. Roho ni tofauti na roho ndio mtu.
Na kuna watu walizaliwa kuongoza na kuna wengine wa kuongozwa. Sasa mtu wa kuongoza akizaliwa, hata kama ni namba 10, ataongoza tu kwa lazima. Ndio sababu nawaambia tafuta roho. Praise the name of Jesus Christ. Wale watu wamekuja hapa, akina mama, kuna wakati mlikuwa na mbio, mnataka kununua magari. Ukazimika. Mwingine aliniambia gari yangu inakuja August. August haijawahi fika, bado tunafika August mwaka mwingine. Namaanisha maono ilifungiwa.
Chochote ulichokuwa unatamani ikawa haiwezekani, nenda upokee kwa jina la Yesu Kristo. Popote ilichofungiwa iondolewe, kufunguliwe, ubarikiwe na uangaze in the mighty name of
Jesus Christ. Kwani nini? Pastor Masi alikuwa anaambiwa mtu anachukua kiti anakaa. Wewe kamera kaa hapa mbele, mtakuja tu. Si lazima inifuate. Wanakaa hivi. Sasa ndio nimekosa hapa. Wewe achana na nini? Achana na sana anaposhika hiyo anakaa hivi. We, ingia kwa fridge. Kuna nyama hapo? Weka nyama sahani moja, chapati tatu, niwaamie na microwave. Na mimi nilikuwa nauliza microwave ni nini?
Sasa mahali nilizaliwa. Mimi microwave sijui. Kwanza fridge. Nilikuwa naona mahali kuna fridge naiangalia kwanza. Maana hata tena nilikuwa nafanya kazi, haikuwa na fridge wakati huo. Sasa ukisikia mtu anasema fridge, hey! Ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mtu anakaa hapa. Alafu kuna sahani, unajua mimi ile sahani ya maana niliwahi nunua kwangu kwa maisha haya yangu niliishi. Kuna sahani ya melamine ile ya 50 bob.
Niliponunua hiyo sahani ya 50 bob nikaishi nayo. Uliharibu sauti yangu maana uliongeza. Nikaishi nayo. Nilipoishi nayo ikaanguka ikapasuka. Zilikuwa tatu. Ile ya maua ya red ikapasuka. Ingine nayo huyu akakuja, tulikuwa na sahani tatu. Akafanya hivi kwa meza, pa kapasuka. Tukaenda tukanunua sahani za plastiki, melamine ya plastiki ile iko na tumaua tudogo hivi, tunakaa na tumaua twingi. Tukasema tumenunua hiyo, hiyo ndio sahani mzuri tulikuwa nayo na tuvikombe fulani. Kwa hivyo sasa sisi tumekuja hapa, oh, wewe mtu ako na fridge sitting room, anasema enda ufungue fridge. Wewe usinifuate, una reduce hii na hii. Mnasikianga wale watu wanasema kuna watu na msiseme ah. Sasa amekaa hivi na amekaa kwa dirisha yangu, analetewa nyama hapo, imejaa kwa sahani na imepikwa. Kuna kitu ingine nyeusi mnaongezeanga, sijui inaitwa aje, mpaka saizi sijawahi jua. Kitu inakaa nyeusi naongezewa kwa nyama na ingine ya red kama ka tomato sauce. Pilipili nilikuja kujua wakati nilikuwa nauza chips, nilikuja kujua kuna hiyo pilipili imesiagwa. Sasa anakoroga hapo na hiyo nyama vizuri vizuri, anaongezea cabbage. Cabbage imewekwa na carrot na nini, nikasikia inaitwa salad. Sasa nilikuwa nafikiria salad ni mafuta. So anakula hapo, ameongezea na avocado. Sasa yule mtu anakuja, ukifungua mlango analia nyama hauna, unachukua kwa nyumba unagonga mpaka anaanguka na huko, aenda alale. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyo mtu akimaliza kukula, si vibaya, kula nyama ni kwako, lakini heshimu wengine. Hata ukibarikiwa, ile mifupa yote anawawekea hapo kwa kona. Sasa wale dudu sukari
Sukari wote wanakuja. Wanakuja wanajaa wapi? Unajua mahali penye wanajaa? Wanajaa wapi? Wanajaa hapo kwa sukari.
Wanajaa kwa sukari. Yangu huwezi simika wewe, fanya vitu zako. Wanajaa hapo kwa mifupa. Huyu anakuja anatoa mifupa, anatoa mifupa, anatoa mifupa. Kisha toa amefagia. Kwa sababu wewe uko nayo na siwezi ongea, maana sina. Unakuja unafanya nini? Unafagia maji chafu, unafagia, unaniwekea hapo. Kifika tu kwangu unaiwachia hapo. Nikawa naona hii. Kanyamaza tu. Kaambia Mungu, siku moja tu, naomba unisaidie, naomba unibariki, naomba uniangaze. Amen. Sasa alipobarikiwa, kitu cha kwanza alitamani kununua ni fridge. Naenda kununua fridge. Nikamwambia, kwani fridge unafanyia nini? Naenda kununua fridge. Juzi ndiye alikuwa ananiambia, unajua walikuwa wanasema fridge. Nami nimenunua fridge. Niko na hiyo fridge. Sasa alipokuwa ananunua fridge nikawa nauliza, ananunua fridge anaenda kuweka nini kwa fridge? Kumbe anajua kujipanga. Amen. Fridge yake ukienda imejaa, iko na kila kitu hapo. Yule alikuwa analilia nyama, hataki nyama, anataka sukuma. Ninaomba wanangu, Mungu awabariki. Hata kama unapitia mapito fulani, kesho yako ifanyike ya baraka. Kesho yako ifanyike ya baraka. Uinuke na uangaze. Amen.
Aliyekuwa anakula nyama wakati huo, siku hizi hata sijui mahali penye yako, lakini kile najua alifilisika akaisha. Lakini wewe uliyekuwa chini bado unachomoa pole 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 pole. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu awaachilie baraka zako, hata kama mapito ni mengi, Mungu akuwekelee juu na roho yako iangaze na roho yako iadvance. Amen. Unajua mambo mengine nawaambia hapa, unaona kwamba mimi Mungu ananipenda. Nani anajua kusoma Kiswahili? Maana Kiswahili ya Kikamba ama Kimeru sijui, lakini kile najua ni Kiswahili. Hata ukinidharau kuna wale watakaonipokea. Nitakusomea vile imeandikwa. Apostle, mimi ulinitendea mema na kungojanga online nikuambishe shetani na kukosa. Wacha niseme asante hapa. Alaki ule Mungu alikuumba akubariki milele, na Mungu anifungulie njia nipate zawadi ya kukupa. Sasa zawadi gani unaweza nipa kweli? Umenikomboa kwa utumwa wa miaka mingi. Huyu dada amewahi ishi kwa shida, kawa mgonjwa, kwake kukawa kumefilisika, kutoka sehemu za Mlolongo. Tukutana TikTok, nikamwambia vile nawaambia, Mungu akubariki na shida zako ziishe. Mzee sijakuwa online, si ndio? Leo narudi. Niliambiwa nikikaa online nisubiri vita. Niliomba Mungu akaniambia subiri nitakuonyesha. Akaniletea matrera. Akaniambia sasa nenda, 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 maana vita zilizokuwa zimeandaliwa hayapati juu hapa. Wakati wa vita Yesu akupe njia, akupee pakapa, akuwekelee juu. Hata kama ndugu zako wanaweza pigana na wewe, Yesu akupee nyota tu, ukae unasonga kusonga. Praise the name of the living Lord. Ninarudi online kwa fujo. Hata wale wengine wananipeleleza, wanakuanga huku tu. Hapa, mnakuanga hapa tu. Fanya kazi yenu. Si mnipeleleze. Na mkiweza vizuri mtume kwa mzee direct. Msitume hata kwa wao. Yule anatuongoza, tuma kwa mzee direct. Bwana Yesu asifiwe. Tuma kwa mzee direct. Sababu kuna swali moja nataka nikuulize. Kwani huyu mtu ni pesa alinipea ndiye akafanikiwa? Kwani watu kama hao watafungwa tukiendelea kusema tuko na Mungu? Hapana. Tuingie mahali watu wako, watu wafunguliwe, watu wainuke, watu waangaze. Maana nyota ni ya watu wote wanaoitegemea. Maana nyota ni ya kila mtu anayeitegemea. Vile Kenya ni nyota kwa nchi zingine, hata wewe ufanyike nyota leo hii. Niliwaambia niliona makanisa mingi Juja hii, sitaki kuambia ni gani na gani, wanakwaya wamefungwa minyororo, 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 minyororo. And I said God, nilipoangalia nikapata hata wengine wenu hapa mko huko, lakini niliwatoa. Nilienda nikasema hapana, hii captivity isha, hawa watu watolewe kwanza. Nikauliza unakuja kama nani? Nikakuja hapo nikasema vile nilisema, sitaki kusema mseme niko na kiburi. Niwaambia vile nilisema na wao walifunguliwa. Amen. Naomba upokee roho ya komanda. When you command things happen.
When you command, people hear you. When you command, a nation listens. When you command, things change. In the mighty name of Jesus Christ. Mzee aliniambia nimeshakubariki. Babangu aliniambia nimekubariki. My father in law aliniambia nimekubariki. My grandfather aliniambia nimekubariki. Sasa wewe ni nani utakuja kunilaani? Si uende unilaani. Mimi nawaambianga mimi sio mama ya mtu, mimi sio baba ya mtu. Mimi niliitwa kwa ajili ya watu wote. Kama ulitamani nikae mtoto wako ama ndugu yako ama sister yako, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hii kuogopa tunaogopa kwa nini? Mtu akipona ni vibaya, anaabudu mashetani. Mtu akifunguliwa anaabudu mashetani. Hata wewe usiende uabudu hiyo shetani akupee hiyo nguvu. Praise the name of the living Lord. Yesu Kristo aachilie roho kwenu leo hii. In the mighty name of Jesus. Uinuke na uangaze in Jesus' mighty name.
Ikiwa Yusufu aliongoza ndugu zake, wewe uongoze mataifa. Ikiwa alipewa hekima ya kuongoza serikali ambayo hakusomea, Mungu akuongezee hata kama hukusoma juu ya hiyo kitu,
kwa jina la Yesu Kristo. God bless you. Shalom.